Zetu nadhani tungeishia hapo. So.
Oktoba 4 Sarafina, tulipatwa na msiba mzito sana, msiba wa moja kati ya watangazaji manguli kabisa wa vipindi vya mchana, vipindi vya taarab, marehemu Dida Shaibu alifariki dunia. Hivi anaitwa jina yake halisi ni Hadija Shaibu, si ndio?
Khadija Shaibu. Yeah.
Lakini wengi tumemfahamu kama Dida Shaibu, ndio jina lake maarufu sana. Na since kutokea kwa msiba huo mpaka mazishi yamefanyika, hatukuona direct involvement ya Diamondplatnumz either kuonekana public. Nakumbuka hata baada ya kuzika, baada ya kufanyika kwa show ya Wasafi Festival Sumbawanga, wengi walisema kwamba Diamond atatokea pale kwa sababu pia alikuwa nje ya nchi, lakini alikuwa Zimbabwe.
Alikuwa Zimbabwe.
Hatukumuona Diamondplatnumz, na yeye anasema kwamba kwa namna yake yeye hakupenda kushughulika na hivi vitu public, ila alikuwa bega kwa bega na familia. Diamondplatnumz amefanya interview kwa mara ya kwanza na Wasafi Media akiwa mkoani Mtwara ambapo tamasha la Wasafi Festival linafanyika, litafanyika weekend hii, na yes, amemwaga machozi.
Itakuwa Ijumaa.
Can you imagine kwamba ni msiba ambao wewe umemgusa sana, umemgusa kwa asilimia kubwa sana, na ndio maana
Nafikiri hata yeye hakujua kama watamuuliza kuhusiana na Dida.
na ndio maana mwisho wa siku hata akasema kwamba nisingependa sana kuzungumzia, nitakapokuwa tayari kuzungumzia nitazungumzia swala hili. So tupo hapa kuzungumza kuhusiana hili la Diamondplatnumz. Niko na mwenzangu Sarafina Jerry hapa, na hii hapa ni Rick Media ikiwa inadhaminiwa na Goldberg, lakini pia tuko na Mtash Motors, bila kuwasahau Magic Builders International na Webline Computers.
Diamondplatnumz kusema hakwenda msibani, hiyo nilikuwa naikataa. Unakumbuka siku iliyofuata sisi tulishinda msibani kuanzia asubuhi mpaka tulienda kama saa 5.
Yeah.
Kuanzia saa 5 mpaka saa 3 usiku tumeondoka pale. Lengo letu kubwa tulikuwa tunamsubiri Diamondplatnumz, lakini hakuonekana. Lakini kuna mama mmoja alikuwa pale nje, sifahamu kama akili yake haiko vizuri au alikuwa amelewa kwa muda huo. Alikuwa anazungumza vitu tofauti tofauti kuhusiana na msiba, na nakumbuka moja kati ya kitu ambacho alikizungumza, alisema Diamond ametuambia wiki nzima tutakula hapa na amekuja asubuhi ameondoka. Lakini sisi sasa kwa sababu alikuwa ameongea maneno mengi, afu akaja kuingizia hilo la Diamond, hatukuwa tunaelewa kama kuna ukweli kwenye hicho anachokizungumza au ni uongo. Hakukuwa na mtu ambaye alituambia kwamba Diamond alikuja asubuhi ile. Isipokuwa tulimuona aliyekuwa mumewe Dida Kumbilamoto. Tulimuona pale alikuja na akaondoka, alitukuta pale na akaondoka. Lakini hatukumuona Diamond wala hatukuambiwa, na kwa sababu hatukuwa na mazungumzo moja kwa moja na wafiwa pale. Kwa hivyo hawakutuambia chochote isipokuwa yule mama alivyokuwa anazungumza pale. Kwa hivyo ambavyo hakufika ile siku, mimi nilivyoona jioni imefika hajafika Diamond, nikasema umwamba atakuwa alikuja kweli na akaondoka kimya kimya kama ambavyo mama anasema.
Na amekuwa involved, na wamesema pia Wasafi Media watamsomesha mtoto wa Dida. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba alikuwa involved, lakini yeye mwenyewe anasema kwamba hakutaka kuonekana public kwa namna yoyote ile, wala kuzungumzia hili swala katika nyakati hizi, lakini kwa sababu wamemuuliza imebidi tu kujibu.
Yeah.
Na unaweza kumtazama hapa Diamondplatnumz akijibu hili swali, lakini pia akimwaga machozi baada ya kuulizwa zaidi kuhusiana na Dida.
Nafikiri nimekuwa nikikwepa sana pengine kuzungumzia au kugusia au jambo lolote linalohusiana na Dida public. Ndio maana hata mambo mengi ambayo pengine ushiriki wangu kwenye msiba hajaonekana public. Nafikiri kwa sababu ya uzito wa msiba huu ulionikuta. Nishakutana na misiba mbalimbali, lakini msiba huu nadhani umenihit tofauti sana. Na kutokana na uzito wake nafikiri hapa sikuwa na najihisi kama sijakuwa tayari kuzungumzia chochote kuhusiana na msiba. Ndio maana hata sijakuwa nazungumza tamko rasmi, sijasema chochote, na mengi ambayo nilikuwa nikishiriki katika msiba nilishiriki tu chini, low key, na sio public. Nadhani kwa sababu ya uzito wa ukubwa wa msiba. Pengine mtu anaweza kuona lakini msiba kwa Dida kwangu mimi ni mkubwa sana.
Najua kuna familia, kuna ndugu, lakini miongoni mwa watu ambao msiba kwake ni mkubwa sana, kwangu mimi ni mkubwa sana. Na siku kadhaa nilikuwa hospitali pale muona. Pia nimshukuru Profesa Janabi, amesaidia sana kwa sana mara kwa mara. Hata dakika 2 tu baada ya kufariki Profesa Janabi alinipigia simu kabla kumwambia mtu yoyote. Yaani sidhani kama niko tayari sana kuzungumza, ndio maana nakwepa, sijazungumza popote. Nafikiri siku nikiwa tayari pengine nitazungumza na kusema kuhusiana na masuala ya msiba.
Yes, ndio hivyo Sarafina.
Unajua sijui, lakini Diamond ameongea vizuri sana kwamba kila mtu ana namna yake ya kuhandle mambo makubwa yanapomkuta. Kwa namna yake yeye huwa hapendi kuweka public. Ukizingatia Dida alikuwa si tu mfanyakazi wake, bali alikuwa ni dada yake kwenye mambo yote ya familia. Sijui anaozesha, sijui nini. Na kweli tulikuwa tunaona jinsi gani Dida anashiriki kwenye mambo tofauti tofauti. Sijui Esma anaolewa, Dida yuko pale. Sijui Zuchu, sijui anafanyiwa party gani, Dida yuko pale. Mama Dangote sijui anamsurprise na birthday party, Dida yuko pale. Haiwi rahisi tu mtu kufika kwenye party zote za Diamondplatnumz au za Wasafi kama sio mwanafamilia.
Yeah.
So Dida alikuwa ni dada yake Diamondplatnumz. Kwa hivyo huu msiba umemgusa moja kwa moja. Ndio maana hata yeye mwenyewe hayuko tayari kulizungumzia kwa sababu bado yuko kwenye machungu na anasema bado haamini kama Dida ameondoka. Understand. Kama umewahi kufiwa, nafikiri utakuwa unaelewa feeling ambayo Diamondplatnumz anakuwa nayo. Na hiyo yote wanafanya shows na nini ni kwa sababu wana watu ambao wameweka pesa kwenye hayo matamasha.
Okay.
Yaani kwa vyovyote vile ni biashara. Last time nilikuwa namwambia Lati kwamba haya mambo huwezi ukaahirisha tu. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja ambaye yeye yuko kwenye kampuni ambayo imesponsor show. Akaniambia hii tunatakiwa twende Mtwara. Nikaambia kwani mbona kama ni mapema? Akaniambia hii ni biashara. Yaani sisi wenyewe yani kuna ubinadamu alafu kuna biashara. Hii biashara iko tu hapo yani. After all yani iko hapo.
Maisha mengine lazima yaendelee.
Lazima yaendelee. So Diamond utamuona jinsi gani alivyo na machungu.
Lazima yaendelee.
Angeweza kusema haendi kwenye show, lakini ni biashara.
Imebidi tu aende.
Yeah, ni biashara, so hana no way out.
Lakini pia amezungumza hapa kwamba muda utafika na atazungumza zaidi kuhusiana na hili la Dida.
Yeah, tunasubiri.
Atazungumza zaidi, sijui kuna mengine mengi ambayo hatuyafahamu. Ataweza kuyaweka wazi, lakini kwa sasa tu ni hilo, watu wafahamu kwamba ameguswa kwa 100%. Ukiwa kama kiongozi, kufiwa na mfanyakazi wako sio kitu, yani sio kitu, yani alafu yani unajua kwa Dida alikuwa ni mwanafamilia kabisa, yani the way ambavyo alikuwa, ukiangalia Diamond anavyomheshimu, amemkuta Dida kwenye industry, alimkuta Dida kwenye industry.
Si yo. Alafu Dida hakuwa mfanyakazi tu, ila alikuwa mentor kwa wengine pale.
Yes, umeelewa? Kwa hiyo umemkuta mtu kwenye industry, unakuja unafanya naye kazi na vitu vingine vinaendelea, alafu mwisho wa siku unakuja unampoteza. Na anasema mpaka mara ya mwisho Dr. Janabi ndio mtu wa kwanza kumpigia simu kwamba, yani kabla mtu yote kufahamu kwamba Dida amefariki, yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kupigiwa simu na Dr.
Yeah.
Janabi, na alipata ushirikiano mzuri sana pale Muhimbili. So unaweza kaona na jinsi gani ambavyo walikuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba anapambania uhai wa Dida, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi na mwisho wa siku tumempumzisha, wiki mbili sasa zimeshapita.
Yeah, so rest in peace our very own sis.
Yeah, so ndo hivyo. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry kupitia E-Trending ya Rick Media, behind the camera my man KB Pixel. Bye bye.